Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu anakwambia hakuna kitu anapenda hapa duniani kama kula. Hakuna kitu anapenda hapa duniani kama kula. Unaona bwana, kama kula. Ndio maana sasa hivi Zuchu tunamuona anakuwa analalamika kweli kwamba afya yake imeongezeka maradufu, unene wake umeongezeka maradufu, amekuwa ni chibonge kweli kweli. Yote ni kwa sababu anakula sana, na anasema chakula chake pendwa ni miguu ya kuku. Yaani anasema asipokula miguu ya kuku kiukweli roho yake waga anajisikia vibaya sana, hajisikii raha kabisa asipokula miguu ya kuku labda kwa siku mbili tatu, basi roho yake waga kuna kitu kama kina mpwerepweta, yani hajisikii raha. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya mwanadada Zuchu akiwa anakula miguu ya kuku. Nadhani tuiangalie hapo, alafu tusome maoni mawili ya matatu ya watu wanasema nini baada ya mwanadada Zuchu kuwa amesema hivyo kwamba bwana anapenda mno miguu ya kuku na sipokula basi roho yake wage inapita. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hapana, kwa kweli mie miguu sijui vichwa vya kuku yani hunirishi kabisa, lakini bila kusahau na utumbo ndo stake kabisa hayo mambo. Yakaja akasema miguu ya kuku ni mitamu sana, Zuchu namuelewa kwamba bwana miguu ya kuku ni mitamu mno, mitamu sana. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu akisema hivyo namuelewa kwamba asipokula miguu ya kuku roho yake wagi inajisikia vibaya. Huyu akaja akasema kabisa miguu ya kuku kwa wale ambao wanaifahamu ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Unaona bwana. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba toka nimezaliwa nchi moja ndo nimeshaona wanakula utumbo wa kuku, wala sitaki kuitaja nchi hiyo nisije nikaleta kesi. Toka nimezaliwa nchi moja ndo nimeshaona wanakula utumbo wa kuku, wala sihitaji kuitaja nchi hiyo nisije nikaleta kesi. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba watoto wa Uswahilini ndo tunajua hii kitu ipoje. Nyie msisikie miguu ya kuku, kwamba nyie msisikie miguu ya kuku, kichwa cha kuku. Anasema kwamba eti utumbo wake, lakini hapa ameandika kitu kingine ambacho do sitaki kukisema. Anasema alo, hivyo vitu ni hatari, mtu asikusimulie. Kwamba bwana, kwa wale ambao watu wanaishi Uswahilini ndo wanafahamu kuhusiana na masuala ya miguu ya kuku. Wale watu ambao wanaishi Uswazi ndo wanajua kuhusiana na miguu ya kuku. Kwambia mtu asikwambia ise, hivyo vitu ni hatari. Miguu ya kuku, vichwa, utumbo na kitu kingine ambacho kaweza kukiandika sitaweza kukisoma. Anasema ni hatari mno. Kwa sababu kwamba jamani, mashallah, anasema napenda mno na hata mimi kula miguu ya kuku. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa ukiweweseka mitandaoni unajichora tu. Unaona bwana, kwamba ukiweweseka mitandaoni ukajifanya eti wewe huragi hivyo vitu ni unajichora tu. Lakini kwa wale watu ambao wanafahamu utamu wa hayo mambo wanakuambia ni shida. Kwa sababu kwamba kabisa kabisa. Mwingine pia akaja akasema kabisa ni hatari mno. Kwa sababu kwamba I wanna be kwamba I wanna be is this one.
Anasema seeking attention ya Diamond Platnumz, lakini ashatoka hapo. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba Zuchu hapo kitu ambacho anakifanya ni kutafuta tu attention ya Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo kashaachwa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba we nenda ukapewe hiyo attention na Diamond Platnumz. Wazimu ni wengi mno huku Instagram. Lione mtu asile miguu yake ya kuku eti anatafuta attention ya Diamond. Huyu akaja akasema kwamba dada, kwani anasema kwamba dada huchoki, kwani kama yupo na katoka wewe unapata nini? Kwamba dada huchoki, kwani kama yupo au katoka wewe unapata nini? Okay. Yakaja akasema kwamba huyu dada anahisi ni mwanamke wa Diamond Platnumz, anatumia fekelo, huenda aliachwa, sasa ana hasira na anamwandama sana Zuchu. Kila peji namuona yeye siku zote waga na negative comment tu, hasa kumuhusu Diamond Platnumz, hata kama hajatajwa, mradi tu kaona picha ya Zuchu. Ndo maana namuuliza wewe huchoki kupitapita kwenye kila peji? Yakaja akasema kwamba nishamuona sana Zuchu humnyima usingizi sana huyu mjinga. Ukisikia wachawi ndo kama hawa, maana umchukie mtu ambaye hata umfahamu na hakufahamu kiasi hicho ni utahila. Yakaja akasema kwamba I told you kitambo Zuchu is not Diamond type, mkakataa, see now. Yakaja akasema kwamba wow, so unahisi Diamond Platnumz ni type yako? Wewe ni matchmaker. Anasema kwamba hebu waache bwana watu wafurahi maisha yao. Yakaja akasema kwamba usihofu mami, Zuchu ameambulia, kwamba Zuchu ameambulia patupu. Do. Yakaja akasema kwamba nilikuona wewe utakuwa ni shabiki wa Tanasha. So Tanasha ameumbuliwa. Anasema kwamba ndio maana umepata maumivu. Diamond Platnumz hawezi kamwe kumrudia Tanasha. Wameachana, hawajaachana, si maajabu. Anasema hayo ni mahusiano kama mahusiano ya watu wengine. Upo sweetheart. Yakaja akasema Tanasha ndo nani? Pambana na hali yenu. Mimi sio shabiki hata wa Tanasha. Yakaja akasema Diamond Platnumz alitoka wapi? Alitoka kwa huyo wapua kama do. Yakaja akasema kwamba kwani huyu mtu ana sifa gani kuliko wanaume wengine? Zuchu atakuwa na maisha mazuri tu hata bila Diamond Platnumz. So acheni negative comment jamani. Sasa hapa naona watu wameanza kubishana kweli kweli. Lakini mada ilikuwa ni Zuchu kula miguu ya kuku. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.